Leo ni Sunday ambayo ni Easter Sunday. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nilipokuwa pia najiuliza tutakula nini Bwana, tutatupa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho akaniregesha tena tuangalie habari za resurrection, Christ resurrection. Na sihubiri kwa sababu ni Easter. Hili neno tulishahubiri kitambo hata before Easter. Bwana Yesu asifiwe. Tunahubiri kwa sababu Kristo ametupa ujumbe, na ikiwa pia ni wakati kama huu, naamini ni wakati pia you can relate zaidi, maana wewe moyo wako ushajua ni Easter. Sasa hata ukipata neno la Easter unabarikiwa zaidi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. First Corinthians, Wakorintho, waraka wa Paulo kwa Wakorintho kuanzia mstari mlango wa 15, chapter 15. First Corinthians chapter 15. First Corinthians chapter 15. Neno linasema kuanzia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipelekea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Mstari wa 7. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Haleluya. Paulo anaandika kwa kanisa akiwauliza. Sijui kama pia leo kuna watu kama hao katika hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anawauliza, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Wakati huo kwa Wakorintho, Paulo alikuwa na habari kwamba kuna watu wao wanasema wewe ukilala umelala tu, hakuna kitu kingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi yako yamefika mwisho. Hakuna kitu kama hiyo. Alafu utauliza watu nani alienda huko akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jibu leo, kwa sababu Kristo alikufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha huko kunayo kiama. There is judgment. Bwana Yesu asifiwe sana. There is life after this life. Usiishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pengine haukuelewa chemistry shuleni, lakini hii si ngumu hata ushindwe kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine maths ulikuwa wewe hata maths mwalimu akiingia lakini hii si ngumu kuelewa kwamba utasimama mbele ya kiti cha hukumu useme Bwana mimi nilifunzwa lakini sikuelewa. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwanza neno la Mungu Kristo anasema limefichwa kwa wenye hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Limefichwa kwa wenye hekima na likafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao wanaonekana kama ni wapumbavu, ni wajinga, limefunuliwa kwao. So hakuna mtu atasimama aseme I never went to school Bwana, ndio maana sikuamini hilo neno. Hapana. Hallelujah. When we come to the message of salvation, there is no that uncle wangu hakunipeleka shule, that I'm a dropout. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is dealing with the fishermen, wavuvi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio walikuwa wamejua, walikuwa pia madaktari kando yake. He dealt with everyone. So no one has an excuse kusema sikuamini kwa sababu nilikuwa sijaelewa. Haleluya. Na sasa imeandikwa ndani ya moyo wako. Hata leo hii imeandikwa ndani yako. Verse 13. Lakini kama hakuna kiama ya watu, Kristo naye hakufufuka. Unaposema hakuna maisha baada ya haya, unajaribu kusema kwamba Kristo hakufufuka. Haleluya. Na leo ulimwengu mzima watu wanasema we are in Easter, na wengine hapo hawaamini habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako tu kwa sababu ni system imeandikwa memo kwa kampuni, leo kesho msikuje job. Bwana Yesu asifiwe sana. So there's that celebration. But it's not an issue of celebration. Ni issue ya kwamba tuelewe na ndani yetu tukapate kuamini. Verse 14. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Umuhimu wa Kristo kufufuka ni kwamba inafanya imani yetu, Bwana Yesu asifiwe sana, iwe ni kitu cha thamani, iwe ni kitu ambacho kina msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufa na kufufuka kwa Kristo, hapo ndipo injili iko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mstari wa kwanza pale anasema injili niliyowahubiria ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Haleluya. Katika hiyo mnasimama. Leo kijana anasimama kwa nini? Anasimama katika injili. Injili gani? Ya kuelewa kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Haleluya. Unapoelewa hivyo, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu kama yanenavyo maandiko, verse 4, na ya kuwa alizikwa. Haleluya. Alikufa kwa si kwa ajili ya dhambi zake. Kristo, neno linasema aliishi kati ya wanadamu wala hakutenda dhambi. In the book of John anasema there was no sin in him. Ndani yake hakukuwa na dhambi. Lakini alikufa kwa ajili ya dhambi Zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikufa kwa ajili ya dhambi, na alipokufa kwa ajili ya dhambi zetu, alafu alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Hiyo ni verse 4. Na kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara. Hakufufuka akaenda mbinguni direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni muhimu sana amtokee Kefa, Petro, thenashara. Tena wao si wao tu wanafunzi wake au thenashara, watu 500. Maana wangesema hao wanafunzi wako na mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Akawatokea watu pia 500 ili ahakikishe vizuri kumeeleweka kwamba
Amefufuka.
amefufuka. Maana kama Kristo hakufufuka, injili yetu ni bure.
Bure.
Tena kwingine inasema bado tungali, tungelikuwa bado tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hizo dhambi ndio zilimfanya akufe. Bwana Yesu asifiwe. So ingekuwa tunangojea pengine siku akifufuka tutakuwa tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini siku ya tatu neno linasema alifufuka. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu alifufuka. Haleluya. Mwili wake ukatwaa dhambi yako, na siku ya tatu yeye
Kufufuka.
akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo ndipo kuna ushindi wetu. Verse 15. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kama Kristo angefufuka, tungekuwa mashahidi wa uongo. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasemaje? Kristo angefufuka, tungekuwa mashahidi wa uongo. Maana leo tukienda huko tunashuhudia kwamba Kristo amefufuka. Hayuko kaburini, hayuko msalabani. Amefanya nini? Amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekaa katika kiti cha enzi mbinguni. Amefufuka. Mstari wa 16. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kama wewe leo ukilala umelala kabisa. Hakuna ile siku tunatazamia kwamba tarumbeta zitapigwa makaburi yapasuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi inakuwa hata Kristo naye hakufufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Kristo alifufuliwa, haijalishi itachukua miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko 2000 years. Bwana Yesu asifiwe. Inachezea round up wakati Kristo alikuwa ulimwenguni na sasa. Hata kama itaenda mpaka 10,000, sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Of course ile kitu tunajua hatutakuwa huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tutakuwa fossils, tunatengeneza mifupa inatengeneza mafuta. Unasikia Mombasa kuna mafuta mengi, kumbe ni ile mifupa yetu sasa ina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni geography. Wanasema hiyo mifupa ndio ina ikifika fika mbali inaanza kuyeyuka, vitu kama hizo. Haleluya. So kama huo wakati utakuwa umefika na bado Kristo hajarudi, hiyo isikutie shaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hata isikutie shaka kabisa. Kama itakuwa miaka 1000, sasa tuko 2000, itakuwa 100,000 years, hiyo isikutie shaka. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo inafaa ikutie nguvu tunapoishi wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni sisi tuamini ya kwamba Kristo alikufa, siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo mahali tunavuka. Akikuja leo tutakuwa wale ambao tutasema wale waliokufa katika Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama atakawia, pia na sisi tutaimbiwa siku moja. Haleluya. Kristo akikawia, pia sisi tutaingia kwa hiyo verse. Na wale waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua leo sisi ndio tunazimba hizo nyimbo. Ikifika kama miaka 500 hapo, maana naamini tutakuwa sote hatuko. Kama Yesu bado hajarudi, wao wataimba sasa wakiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliokufa. Sasa ndio sisi tumelala, tumetulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Waliokufa katika Bwana Yesu tutaona. Hizi nyimbo tunaimba sasa hizi ziliimbwa pia 1600, ziliimbwa huko. Na hao waliokuwa wanaimba walikuwa na imani kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaziimba maana wako hai. Lakini sasa na wao pia tunawaimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mahali tunapita, kila mtu anavuka. Kama Kristo hajakuja basi ni kupita tu. Sasa issue inakuwa tunapitaje? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali sensitive kama ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana kabla uvae mwili wewe ulikuwa, haleluya. Lakini mahali ulikuwa haungefanya choice. Lakini unapoingia katika mwili huu unaingizwa mahali pa kufanya choice. Bwana Yesu asifiwe. And it is in this world you will determine your eternity. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hapa tuna determine uzima ni wa milele ama hukumu ya mauti ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hapa tu. Mpaka kuna wakati nikiwa mdogo nikaa nasema basi kama kuna jehanamu, those who are lucky, nilipokuwa nimeanza kuokoka tu, those who are lucky I think they are those who are not born. Hivyo ndio nilifikiria. Wale ambao hawajazaliwa hao pengine wako lucky. Maana wao watahukumiwaje na hawakupatiwa hiyo nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na hofu wakati hivi hata mimi ninaweza kuwa lucky nikawa ninapata hiyo nafasi. But today I know those are lucky and I'm also lucky. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimejua kweli. Haleluya. Hata tunapokuwa tunaishi, nilikuwa nina shaka hivi mwanadamu anaweza kusimama katika wokovu? Nilikuwa na hiyo shaka. Nang'ang'ana, mbona haiwezekani? Sasa pengine wale ambao hawakuja Mungu aliwapatia bahati sana kwamba wao, sisi sasa tutasimama mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo ninapoliangalia neno hivi, ninapata tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ninapata ujasiri. I receive a lot of confidence ya kwamba I am also lucky. Hallelujah. Niko na bahati kwa sababu nimejua kweli na hiyo kweli imenihakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo mbingu basi haungoji mpaka uingie kule. Ni sasa venye unaishi tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Uzima wa milele tayari uko ndani yako. Hallelujah. Tayari uko ndani yako. Unapoamini, unapojua uzima wa milele, you begin living that life. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hatungoji tuende mbinguni basi ndio tukue watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinangoja watakatifu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu yenyewe inangoja watakatifu. Alafu wewe unasema nikifika huko ndio nitakuwa mtakatifu. We, watakatifu ndio wanaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sasa unapolipokea neno, unapoamini, you begin living. Bwana Yesu asifiwe. Because it is an issue that happens within a twinkle of an eye. Hapo ndio ilikuwa inanishtua zaidi. Kufumba na kufumbua, hata hujasema asante Yesu. Watu washanyakuliwa. Ya asante Yesu, umeshukuru saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kujitakasa, umejitakasa saa ngapi? Basi nitakase, kuna ile dhambi nilifanya asubuhi. Yesu sasa nikumekabidhi mwako mikononi, niko msafi, nichukue. Hiyo tayari watu walishaenda kitambo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unadhani kuna hiyo nafasi, your technology has failed. Hiyo according to research it won't work that day. And according to the Bwana Yesu asifiwe. And according to the Bible, because a twinkle of an eye, hakuna mtu ulimwenguni hata kama ni mgonjwa bado huwa macho yanafunguka mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. It is very fast. Very, very fast. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi cha kwamba yani ni wale tayari tangu jana walikuwa tayari au ndo wanaenda. Hallelujah. Hakuna nafasi. Tusifananishe mambo ya Mungu na mambo yetu. Nasema naweza book ticket ile siku ya mwisho. No. Mambo ya Mungu you book it as early as now. Na unaishi ukiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Because it is either we go or he comes. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Si kwamba tunatiana uoga, huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Kama si twinkle of an eye. Tafadhali Mungu, tafadhali Baba, nataka kusurvive.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maana Mungu naye ni wa rehema, lakini neno jinsi lilivyoandikwa huwa analitazama neno lake kulitimiza. Pia ndio maana kama kuna nafasi tumepewa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme mambo ya Wakenya ni last minute. Ukisikia deadline ni tarehe 30 June ya kufile returns, ndio systems na hang. Maana Wakenya hiyo siku ndio wana file returns. Na mpaka leo sahihi unaweza file returns zako, lakini tunangojea hapo. Don't apply that in salvation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wokovu hakuna ile siku ya mwisho, maana imefichwa. Hata wenye maono manabii wanasema Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema neno linasema hata kwa Yesu imefanya nini? Imefichwa. Anasema ni Baba tu. Maana kuna watu baba wana maono, wanasema Jesus is saying to me now. He is seeing. Sasa hapo wakafika mwisho, hata manabii wakaambiwa hapo hii imefika mwisho, ni Baba peke yake anaijua, na hata kwa Yesu mwenyewe amewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So you better live believing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo watu wanaulizana, kwani shida iko wapi? Hakuna shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukilitazama neno hapa linasemaje? Verse 17. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo hakufufuka, mimi Vincent ningalimo katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So hii tunaileta kwa maths. If Christ never resurrected, Vincent sinner. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If Christ, unajua mimi tayari najiandaa, nitanunua whiteboard karibuni. Maanake nasikia ni kufunza tu. If Christ never resurrected, Vincent sinner. Na ile tunajua ni Christ resurrected. So what about Christ resurrecting? Utatoshea kwa huku sinner? I'm not a sinner. Bwana Yesu asifiwe. I am righteous. Hallelujah. I am righteous. I am righteous. You are righteous. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtakatifu. Kwa sababu Kristo alifufuka, wewe ni mtakatifu. Hakuna debate sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Debate imeisha kwa sababu Kristo alifufuka. Wewe ni mtakatifu. Na kina Petro walipopata ufunuo huo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia zenu za Kiswahili sijui zimeandikwaje. Lakini nikisoma Yohana, haikuandikwa Yohana tu. Mtumishi Yohana. Imeandikwaje? Yohana, kitabu cha Yohana kimeandikwaje kwa Biblia yako?
Yohana
Yohana mtaka. Watu walielewa kitambo. Si eti ni injili ya leo.
Yohana hakuwa leo bwana. Yohana alikuwa wakati huo Yesu wakati yuko. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakuwa si wa leo Petro. Petro alikuwa huo wakati wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu walielewa wakati huo. Hata neno linasema Biblia imeandikwa written by people who are inspired by the Holy Spirit. Wanaandika Yohana Mtakatifu. Sasa watakatifu kuna miaka walikuja wakapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamshukuru Mungu maana yake sasa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukisikia hiyo injili unasikia ni kama ni nzito, hadi ni kitu chenye hakieleweki, hata usikuwe na shaka. Ni kwa sababu kuna wakati pengine watakatifu walikuja wakapotezwa. Shetani akaficha, yaani watu wajue tu sisi ni wenye dhambi, sisi ni wanyonge, sisi ni wa... Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe unabaki tu hapo. Haleluya. Bwana acha hivi. Watu kina Petro waliishi watakatifu. Waliishi na amani, watu ni watakatifu. Wanaishi na amani, wanahubiri injili. Watakatifu wanahubiri injili, wanachapwa fimbo kwa sababu ya injili, wanafurahi. Wanasema Bwana kama ni kwa ajili ya Kristo, hata hivi navyo vinapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watakatifu. Haleluya. Ni tuliangalie neno tu venye liko. Because seasons change. Kitu yoyote ambayo haiko kwa neno huwa haistand. Hata mimi huwa sipendi kwa vitu zenye ziko kwa watu. Because najua it won't stand. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikutolee mfano mmoja wa kitu yenye haiko kwa word na haistand mpaka leo. Hizi vitu za vidole zilipoanza, hizi kupakwa pakwa hizi vidole. Najua mimi ni scientist, hata kama nimeokoka, I'm a scientist, I do a lot of research. Huwa napenda research sana na kuelewa mwanadamu. Makucha zilipoanza kutokezea tokezea, zikaanza kupakwa. Sijui ni kina nani walianza kupaka. Ikawa hizo kwanza ni za makahaba. Haleluya. Ufunuo mwingine wenye ulipatikana, hizo pia ni za Freemason, ni Illuminati. Sasa ungekutana na dada amejiweka kama hey, unaona danger. Hiyo haiko kwa wadi, iko kwa wadi wapi? Hakuna. Leo watu kanisani mmejipaka ama mjajipaka? It won't stand. Bwana Yesu asifiwe sana. Any revelation that is not in the word won't stand. It can stand today, but 10 years haita stand because it is not the word of God. But the word of God stands. 2000 years mpaka leo it is valid. Bwana Yesu asifiwe sana. 2000 years the word of God stands. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana debate mimi kama iko kwa word mimi siwezi sema because leo inaweza kuwa wewe ndio unaona iko evil. After 10 years iko nyumbani kwako imejaa ndii. Sasa iliacha kuwa evil lini? Bwana Yesu asifiwe sana. That's why tuangalie word. Tumuone Yesu. Yesu anasemaje? Haleluya. Yesu anasemaje? Neno liko hapa. Ufunuo ndio huu. Tumekwisha kuwa watakatifu. Sasa tukitaka kwenda kwa mambo mengine, yani ni wisdom ya mwanadamu. Hiyo it won't stand. Hata 10 years, 5 years unashangaa hii kitu, lakini ndio tulikuwa tunasema iko evil. Bwana Yesu asifiwe. It won't stand. Na leo mnajipaka tena, mkijipaka tunasema ni vizuri, mnapendeza. Haleluya. Lakini tukisimama na neno ni kweli, the word has been tested. Neno limejaribiwa likajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo mengine, hekima ya wanadamu, unasema ni hivi ni hivi kwa hekima yako, with the time it won't stand. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linasemaje asubuhi ya leo? Ni kama Kristo hakufufuka, imani yenu mngalimo katika dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukafundishwa if you feel in you kwamba ukitenda dhambi hausikii chochote, basi kuna kitu kinakufa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hiyo kipimo ya dhambi haifai kuwa ndani yako. Ndani yako kunafaa kuwa na kipimo cha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kipimo cha dhambi ni kwa sababu wewe ni mdhambi yani. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha nyama unahitaji vipi na wewe unauza mboga? Why do you need kipimo cha nyama? 5 kg na wewe unauza matunda. Is it important? Bwana Yesu asifiwe. Tumia, kama wewe unahitaji cha mboga, tumia cha mboga, maana wewe ni mtu wa kuuza mboga. Ya kupima liters, uko na ya liters. Wewe unapima mafuta, wewe unauza mafuta. Sasa unahitaji weighing machine ya nini? Leo kipimo ambacho kinafaa kuwa ndani yako ni kipimo cha haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Righteousness conscious. Unless you are a sinner, then have a sinnerful conscience. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitenda dhambi ujue, hapa nimetenda dhambi. Neno linasema kama Kristo hakufufuka ungalimo katika dhambi, then wewe unastahili kuwa na hicho kipimo. Lakini wale ambao wameamini, Bwana Yesu asifiwe sana, uangalie, jipime, ujione, je, uko katika haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Jipime, uangalie maombi yangu, am I praying? Bwana Yesu asifiwe. Je, nimeacha kusoma neno kama nilivyokuwa nasoma? Hallelujah. And ask for revival in prayer, in righteousness. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hivyo ndio vitu inafaa tuchome. Unajua mchawi akiokoka, sisi tunachukua tunguri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachukua, ulikuwa na nini kingine? Nilikuwa na upepo wa kufly. Ulete hapa. Ulikuwa na nini? Nilikuwa na irizi. Ulikuwa na nini? Nilikuwa na machenche. Unamwambia mchawi, leta tuzichome. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipimo tulikuwa navyo tulipokuwa wenye dhambi, hivyo pia inafaa tumevichoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno tuliyokuwa nayo tukiwa wenye dhambi, inafaa tuyachome. Kuna matendo tulikuwa nayo tukiwa wenye dhambi, inafaa tumeyachoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the new has come. Hallelujah. The new has come. Na ndio maana ni muhimu kuelewa kwamba Kristo alifanya nini? Alikufa. Hakuja tu kuchukua dhambi. Angechukua dhambi akaenda mbinguni, leo tungejua kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari kwa sababu dhambi inaweza rudi tena. Akikasirika ataregesha dhambi tena, ataturegeshea. Lakini alichukua akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafa kumaanisha akaipoteza, akaiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Akaiharibu, na alipoiharibu akafufuka. Kufufuka sasa kunatupatia maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha mapya. Haleluya. Maisha mapya. Ya kale yamekufa, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumekuwa wapya. Haleluya. Ndivyo hivyo. Na Mungu akikaa katika kiti chake cha enzi, akiangalia ulimwengu. Kuna wakati alikuwa anauangalia anaona dhambi kwa sababu ya Adamu. Lakini Kristo alipokuja, Mungu anapoangalia ulimwengu anaona nani? Anaona sameheo la dhambi. Anaona Kristo, kazi za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So tuwaambiaje wale ambao hawajaamini? Tuambie waamini. Mungu hana shida na nyinyi, aminini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua leo kuna watu kule nje wanaona kama Mungu ani ako amekasirika na wao. Mungu hajakasirika na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hajakasirika na mtu. Anamwambia Bwana, wewe rudi. Ni kama yule baba, yule mwana mpotevu alipojirudia, baba alikuwa anaishi naye. Neno linasemaje? Alimukumbatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo hivyo hata leo. Mungu hana shida na wewe, hana shida na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana shida na yule jambazi aliua watu jana, hana shida na yeye. Ni yule jambazi ageuke. Bwana Yesu asifiwe. Teens tulikuwa crusade juzi walitualika pale. Kuna neno lilitoka la mwisho lilikuwa powerful sana. Kwamba yule mvuta bangi after 2 years amekuwa bishop. Bwana Yesu asifiwe sana. That is exactly what Jesus came to do.
Bwana Yesu asifiwe sana. That's why hii gospel huwa ina make sense sana ukienda kuhubiria hata watu wa ajabu, kuliko mtu amekaa church for long time na yeye amekwama tu. Mimi niko hapa, nimekwama na sitoki, niko hapa. Ukienda kwa mtu wa ajabu mwambie, Bwana, unajua hata Mungu hana shida na wewe. Venye nakula kula hana shida na wewe. Kwa sababu gani? Kristo alichukua dhambi zako. Ni wewe tu haujaamini. Ukiamini, Bwana Yesu asifiwe sana, umsomee maandiko. Yule mwanamke kisimani pale alienda kuchota maji afternoon. Why? Watu mara nyingi walikuwa wanachota asubuhi ama jioni. Afternoon ilikuwa kwa sababu hataki kuonekana, anajificha ficha. Watu walimjua na mambo yake, mambo mabaya. Lakini Kristo alipokuja akamwambia yale mambo yake, akamwonyesha upendo. Ndipo maana alipotoka akasema, njoni muone mtu yule aliyeniambia mambo yangu yote. Na aliponiambia yeye bado ananipenda. Nyinyi mnajua mambo yangu yote, lakini mnanichukia, mnanifanya nione aibu. Lakini huyu alipoyajua mambo yangu yote bado ananipenda. Huo upendo ulimbadilisha yule mama, akawa mwinjilisti immediately. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo hii ndio tumeitiwa, tuangalie Kristo anasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalie neno, tumuone Kristo anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. We are selfish. Mara nyingi tunajiangalia tu sisi, hatumwangalii Kristo. Lakini tunapomwangalia Kristo kuna nguvu ya ajabu, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya. Kwa hivyo hatumo katika dhambi, maana Kristo amefufuka. Alifufuka huo wakati, hata leo watu wanakumbuka. Si kwamba eti amefufuka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukumbuka tu alifufuka ule wakati. Na tangu wakati kukawa kuna watakatifu wakaandika Petro mtakatifu, Yohana mtakatifu, Kalebu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tole mtakatifu, Diana Karen mtakatifu, Sheila mtakatifu, Vincent mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtakatifu. If you are not convinced, unaweza chukua namba yangu, tukae tena. Bwana Yesu asifiwe. Ama after service tukae na wewe kwa kona. Kama bado unasikia wewe si mtakatifu, njoo tuendelee kuliangalia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalie neno. Mimi nisikia hii injili, I was not convinced. I went, I studied the word and I realized yes. Bwana Yesu asifiwe sana. I realized yes, we are righteousness of God through Christ Jesus. Si kwa kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kazi zako, kwa kazi hii ya kufa na kufufuka. Ndio maana leo kama kuna furaha basi nafaa tukue nayo ni sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipokufa akafufuka, sisi tulikombolewa kutoka kwa dhambi. Haleluya.